Na hii shida ya wazazi wetu kugonjeka ugonjwa wa dementia na bipolar, na watu wengi katika jamii hawaelewi ni nini kinaendelea. Wengine wale wanaangalia hawa wazazi, lakini wanatake advantage ya kubadilisha vitu vile ambaye zimetafutwa na huyo mzazi, wanajiwekea wao wenyewe, na tena hiyo jamii inakuwa na shida, kwa sababu mtu anaingia anasema aliashiwa shamba na hakuashiwa.
Na dementia ni condition nyingine ambayo kwanza kuitikia huyo mtu ako na hiyo condition inakuwa ni shida kubwa, na kwanza kumwangalia hali yake na kumwangalia venye atakuwa akiishi inakuwa ni shida kuu na inakuwa ni challenge sana, na hata pia hata jamii yenyewe, hata society yenyewe, kabla kuje wajua hii ni nini inaendelea ama ni nini kinafanyika, inakuwa ni hali gumu sana.
Kitambo ujue ni nini, unaweza kuona kama ni kujifanya. Juu saa zingine unamwambia kitu, unaona anafanya the vice versa. Kwa hivyo hiyo matatizo lazima uombe Mungu na uelewe kinaganaga, ndio ujue vile utamhandle.